Niambie bwana Chambuzi.
Ndugu yangu haonekani.
Kwa mimi nipo tu.
Upo?
Nipo.
Naona siku hizi unapiga mapigo ya kinani.
Nilikuwa nimetoa kidogo.
Eti.
Eh.
Okay, jambo zuri sana. Nisiende mbali sana rafiki yangu.
Ndio.
Wakati jana natoka shambani, nikapita njia panda.
Ndio.
Kupita njia panda nikakuta kuna kitu pale.
We.
Kukitazama kimefungwa kama chungu fulani hivi. Tumeelewana?
Cha ajabu.
Sielewi kukibeba hivi kizito.
We.
Nikasema humu kuna nini? Hamna dhahabu kweli? Na siku hizi dhahabu naona wanafunga kwenye mana nani?
Kabisa, kwani ulikifunua?
Hapana.
Hiyo kwa haraka haraka Chambuzi ni mali.
Eti.
Kwa sababu wakati nakibeba kilikuwa ni kizito.
Eti.
Hiyo ni mali.
Mimi nashukuru, mimi ndo bana napenda sana kuja kwako rafiki yangu. Kama ile ni mali. Tumeelewana? Kama ile ni mali.
Ndio.
Ndugu yangu nina hamu na gari. Sawa.
Sasa rafiki yangu usinisahau bwana na wewe.
Kuhusu Yaani ile hazina ile.
usinisahau.
Nimekaa nikaifikiria ile hazina. Itakuwa ni bonge la hazina sana.
Yaani kwa maisha hapa kijijini utakuwa umetoboa.
Eti rafiki yangu Usinitangazie basi iwe siri.
umetoboa. Mimi na wewe tena ni siri.
Kwenye gari kinunua gari lazima upande.
Lazima upande. Wala Chambuzi wewe.
Lazima upande.
Bwana ile ni hazina.
Okay.
Yaani kwa jinsi inavyoonekana tu ni hazina Ile.
ile.
Samani kaka zangu.
Bila samani.
Kama takuwa nimewakwaza. Nilikuwa naulizia njia inayoenda Nyaseke.
Nyaseke? Nyaseke. Basi hilo limekwisha. Unapitia wapi?
Bwana hebu simama kamuelekeze.
Eti eh? Okay. Dada Nyaseke ni kulikotoka. Njoo nikuonyeshe. Sawa? Nyaseke yenyewe. Tumeelewana? Unaenda kidogo, unakata kona kidogo, utakutana nyumba imeandikwa Sitaki Marafiki. Ukishafika hapo sasa ndio unakutana na bonde. Ukishafika kwenye bonde pale, tumeelewana? Ukirivuka ile bonde kidogo unapaona Nyaseke. Sawa? Karibu tena. Kuna kingine dadangu?
Hapana.
Eti.
Haya, asante.
Dada samani. Umeolewa?
Hapana.
Eti naomba namba yako ya simu basi.
Binti vipi? Umechanganyikiwa?
We mama, kamwambie mwanao arudishe hazina yetu.
Hazina, hazina, wewe watesa watu, waponza watu, wewe waumiza mioyo, waumiza mioyo. Hazina.
Wewe mwambie kaka yako arudishe alichochukua.
Hazina, hazina.
Tangazo. Shule ya Shining Star inawatangazia wazazi kuwa inaendelea kupokea watoto kuanzia miaka 3.5 na kuendelea kujiunga na masomo ya awali na msingi. Vile vile shule ina mandhari nzuri na ya kupendeza. Pia usafiri ni wa uhakika na ina walimu wazoefu na waliobobea. Ewe mzazi au mlezi, mlete mwanao apate elimu bora kwa manufaa yake ya baadaye. Shule inapatikana mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, mji mdogo wa Katoro, mkabala na shule ya sekondari ya Kaduda. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756371980 au 0682856698. Shining Star, together we succeed.